Sijui AP. Mwisho wakasema ati hii makao haipaswi kulinda na GSU, inatakana AP. Hiyo ni mambo mzuri. What is the problem? Si hiyo ni sawa? So wakalete AP, sasa AP wanaendelea na kazi. Lakini sasa mimi sijakuwa deputy president last week. Si mimi nilikuwa deputy president from 2013 na nimekuwa hapa from 2013. Sasa walichelewa wapi kujua ya kwamba sio GSU, ni AP? Lakini mzuri pia wamerekebisha. Sasa tuendelee. Si namna hiyo? Na tena katika hiyo harakati yote sasa wameamua sio tena mambo ya masecurity. Sasa wameenda kutangaza, wameenda kunisaidia kufanya lifestyle audit. Na wamenisaidia kazi kubwa. Watu walikuwa wananiuliza, sasa wamefanya wenyewe bila hata ya sheria, wamenifanyia. Unajua, nilikuwa nimefanyiwa lifestyle audit na magazeti, wakaandika Ruto ako na mali hii, Ruto ako na hii, Ruto ako na hii. Naye hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo, walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo, na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo, alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit. Si namna hiyo ndio ikae mzuri? So wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit ya William Ruto. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, kwa namna hiyo ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Tunaelewana?